Sisi Tanzania Institute of Accountants ambao tuko ndani ya jengo la Wizara ya Fedha. Leo tumepata bahati, tumepata neema ya pekee kutembelewa na viongozi mbalimbali pamoja na wananchi mbalimbali, lakini kikubwa hasa tumetembelewa pia na Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo amefika hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu TIA ni wakina nani, kufahamu majukumu yetu na kuweza pia kuona mchango wetu kwa taifa hili na hasa kwenye eneo la kwenye swala zima la uchumi na viwanda, tukiwa kama taasisi ya serikali, ni chuo lakini ambapo pia ni wakala wa serikali. Basi naomba nimpe dakika chache tu Mwalimu Mashaka Mbugi ambaye pia ni campus manager wa Mbeya aweze kukuambia machache.
Kwenye swala la ushauri tunashirikiana na wenzetu wa halmashauri pamoja na watendaji mbalimbali wa serikali kuwaelekeza au kuwajengea uwezo kwenye namna bora ya kujibu hoja za kikaguzi. Hoja zetu za kikaguzi zimekuwa zikisumbua sana. Kwa hiyo tumetengeneza modo maalum na ambayo tungeweza kuidemonstrate hapa, lakini kwa bahati mbaya na kwa hiyo kikubwa nitaka kusema hicho kwamba tunafanya kazi hiyo na kuhakikisha kwamba mifumo na sheria mbalimbali za serikali pamoja na zinazotungwa na Bunge kwamba zinatekelezeka kwa watendaji mwisho wa siku. Na wale wa 10% wanaopewa na halmashauri tunawajengea uwezo namna ya kusimamia hizo fedha, zile 4% kwa wakina mama, 4% kwa vijana, pamoja na 2% zile ambazo zinatolewa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa hawa tunawaandaa mapema kwa kushirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba tunawapa uwezo wa namna gani ya kuratibu hizo fedha na wasione kama tunawagaia bure, lakini mwisho wa siku wasichepuke kwenye misingi ambayo waliombea zile fedha, wazifanyie vizuri. Tupo Mwanza, tupo Mbeya, tupo Kigoma, tupo Mtwara na tupo Singida kwa maana ya center pale. Kwa hiyo tumetawanyika kwa jiografia ya nchi yetu kuhakikisha kwamba angalau tunakidhi mahitaji ya wananchi kote kule waliko.
Kama zilivyokuwa taasisi nyingine, na sisi tumeshiriki katika maonyesho ya Sabasaba, tukijua maonyesho haya yanaleta watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa kupo kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma na hata wadau wengine ambao wanahudhuria katika maonyesho haya juu ya kile ambacho taasisi yetu ya uhasibu inachokifanya. Taasisi za elimu nyingi zina mandate tatu kubwa. Ya kwanza ni kutoa elimu, ya pili ni kufanya utafiti, na ya tatu ni kufikia jamii. Kwa suala la kutoa elimu, ukiangalia katika banda letu tumeonyesha aina ya degree programs au kozi mbalimbali ambazo tunazitoa, na ukiangalia sisi tumebobea katika masuala ya uhasibu, masuala ya procurement, masuala ya public relations and marketing, katika ngazi mbalimbali kuanzia cheti hata katika ngazi ya degree. Kwa hiyo tuko hapa kueleza umma tunachokifanya, na tukizingatia pia tunaweza tukapata wateja ambao watakuja kuomba kuja katika chuo chetu wakipita katika banda hili. Kwa hiyo kwenye swala la elimu tunafanya hivyo. Lakini pia tunafanya tafiti mbalimbali katika maeneo ambayo sisi tumebobea. Lakini vile vile tunafikia jamii kwa kutoa misaada ya kitaaluma au elimu za kitaaluma kwa jamii katika masuala ambayo yanatuhusu. Kwa mfano, taasisi yetu imekuwa inasaidia wajasiriamali katika kuwa na nidhamu ya fedha. Tunatambua serikali inatoa 10% ya pato lake kwa ajili ya kusaidia makundi mbalimbali, especially wanawake, vijana na wale ambao wana mahitaji maalum. Sasa wale tunahitaji tuone kwamba ile fedha ambao wanapewa inatumika vizuri, lakini pia inawawezesha kuwekeza zaidi. Kwa hiyo taasisi yetu imekuwa katika mstari wa mbele kuwaelekeza wale wajasiriamali namna bora ya kutumia ile fedha wanayopewa ili ilete tija, lakini pia iweze kuwekezwa zaidi. Pia katika swala la utafiti, taasisi ya Uhasibu Tanzania imesaidia halmashauri nyingi. Tunajua sasa hivi halmashauri zinahamasishwa kuwa na vyanzo vya fedha mbalimbali. Kwa hiyo taasisi hii imesaidia halmashauri hizo kubuni vyanzo vya fedha ambavyo ni sustainable. Unajua kuna vyanzo vingi, lakini lazima waelekeze watu au wataalamu kubuni vyanzo vya fedha ambavyo ni sustainable, kwa maana ya kwamba ukishakuwa na kile chanzo basi kitaweza kuendelea kuzalisha kwa wakati ujao. Vile vile tunasaidia katika swala la research kuangalia, je, hivyo vyanzo vina perform namna gani?